Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tulikuwa tumeanza kuelezea, tulielezea ile dua baina julus baina sijidateni, yani ukisujudu sijida ya kwanza, sijida za swala, kwa sababu sijida za swala ndio mbili, sijida ya kisomo ni moja, sijida ya shukri ni moja, ila sijida ndio mbili. Sasa tumesema pale unapokaa, unaposujudu sijida ya kwanza, ukiinuka, kwa kuwa swala haina sehemu imewekwa ya kufikiria kwamba hapa atakaokae ufikirie, hapa atakaokae uwaze, hapa atakaokae sijui upange hili, la. Kila sehemu iliyowekwa kwenye swala utaona imewekwa umtaje Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu hatajwi kwa mazungumzo, Mwenyezi Mungu hutajwa kwa dua na dhikri. Kwa hiyo tukazungumza kwamba unapoinuka ukakaa baina sijidataini, wataka useme maneno kama haya. Na jamanini, wallahi lau tungejua utamu wa maneno alikuwa akiyazungumza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sidhani kama kuna mtu angekuwa hataki kuyajua. Tatizo sisi, mtu utaka kujua, ukitaka kubarikiwa katika kazi ufanye vipi, ukitaka ufungukiwe, utaka kazi yako usirogwe, utaka hakuna. Mtume alikipenda kusema nini? Mtume alikileta dua gani? Mtume akitoka nyumbani akizungumza maneno gani? Akiingia nyumbani akiyasema maneno gani? Akitaka kula alikisema maneno gani? Akisalimiana namna gani? Wallahi lao mtu ataishi hali yake yote ni ya kumuigiza Bwana Mtume swalla sallam, hawi na wasiwasi, hawi na wasiwasi ya rohani, hawi na wasiwasi ya shetani, hawi na wasiwasi na jini, kwa sababu yeye ana ngome iliyokuwa nzito, ngome iliyokuwa ngumu sana, nao ni ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akikaa baina sijidateni, tulielezea maneno manane. Tukazungumza haya maneno manane hayakuja kwenye hadithi moja, yamekuja kwa riwaya tofauti tofauti, lakini ukizikusanya zile riwaya utayakuta jumla ni manane. Maanake usiende wewe ukakuta mawili, sema mbona ustadhi amezidisha zake. Kuna riwaya yamekuja mawili, kuna riwaya yamekuja matano, kuna riwaya yamekuja matatu. Kwa hiyo ukizikusanya ni kama pale unaposema pilau ni mchanganyiko wa vitu vingi, kuna mchele, kuna nyama, kuna viazi, kuna dalasini, kuna iliki, kuna. Sasa wewe usema mimi mbona kenda hoteli uagizia pilau tu letwa kimoja tu, kimoja tu kwamba baada ya kumiksiwa, lakini ni vitu vilinunuliwa tofauti tofauti. Sasa na hizi dua zimekuwa, haya maneno yamekuwa manane baada ya kuzikusanya zile riwaya. Na mimi hupenda zile dua tufahamu yale maneno tuyasemao yana maana gani, ili huzidi kuwa na uzito. Ingawa ni uzuri wewe mwambie mtu ustadh, nini maana ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin, nini maana ya kusema arrahmanir rahim, una dua, nini maana ya dua hii? Ni Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man. Uzuri ukitaka kujua si makosa, lakini uzuri zaidi maadamu ni Mtume amesema ina maana makubwa. Na mimi hupenda sana kutoa mfano hunu. Hakuna anunua gari akienda kununua gari showroom akaambia bwana hii ya patroli, akakaa, kwa nini hii iwe ya patroli? Kwa nini situmie maji ya kisima? Kwa nini situmie mafuta Ulaya? Wenyewe wametengeza patroli, basi haulizi tena mbele, bwana hapa utatia patroli, hapa utatia oil. Kwa nini hapa pa oil tusitie patroli? Oil na patroli ghali ni ipi? Mimi nitatia. Wenyewe wamesema, wenyewe wamesema. Huamini moya kwa moya. Lakini kwenye dini ndo utamwona mtu ana wasiwasi, ana shaka, ana utafiti, si makosa. Lakini angalia Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu warda, alisemaje alipoambiwa umemsikia Rafiki yako maneno yanenayo ili Mtume sallallahu alaihi wasallam asema bwana ati amepelekwa Baitul Maqdis, aliwaambia neno moja tu, amesema, ambaye amesema, basi ikiwa amesema ni kweli. Sitaki kujua imekuwa vipi. Suala ni moja, amesema, in kana qala faqad sadaq, maadamu ya amesema ni kweli, mimi naamini moja kwa moja. Sitaki kujua sijui ilikuwa vipi, ilikuwaje, ilifanywa nini, fanywa amesema akusema, amesema basi. Na ndivyo walivyo waja wema. Wakisikia hii ni dua ya Mtume swalla sallam, khalas, maadamu ni dua, yalla bismillah, ameiomba nani? Mtume. Khalas, hiyo ndio dua. Lakini yalla tupelekane hivi hivi, tutukuane ingawa ni uzito. Dua yenyewe yasema rabbi ighfirli. Tulifasiri maana rabbi ighfirli ni kumwomba Mungu akusamehe. Hakuna kitu kizuri kwa mwanadamu kuwa yeye kama kuwa yeye amesamehewa na Mwenyezi Mungu. Na mara nyingi ukitaka kujua kwamba wewe wasamehewa na Mungu, angalia wewe namna gani wakati ukitaka kumsamehe mwenzako, huna hali gani? Ukijiona wewe hupendi kusamehe, basi jua wafanyiwa uzito katika msamaha, na wewe muomba pa Mwenyezi Mungu. Kila unapowekea vikwazo mwenzako katika msamaha, ndivyo unavyowekewa vikwazo na Mola wako. Na ndiyo katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha yaghar, Mwenyezi Mungu ana ghera. Mungu hapendi kushindwa, Mungu hapendi kabisa. Yaani Mwenyezi Mungu akikuona wewe usaidia watu, hata kama ilikuwa katika mpangilio kwamba ufanyiwe iktar fi rizq, maisha yawe magumu, Mungu husema huyo hatawasahilishia watu maisha, alafu mimi nimfanyie ugumu. Mimi ni ana askha minhu, mimi ni mpaji kushinda yeye, mfungulieni maisha. Sasa katika hadithi Mtume swalla sallam asema kuna watu siku ya Kiyama wamefanya dhambi wakasahau kuomba msamaha. Wataambiwa fulani, wakumbuka dhambi fulani? Asema nakumbuka ya Rabbi. Wakumbuka dhambi fulani? Nakumbuka ya Rabbi. Huwezi kukataa. CCTV hizi za kuweza kuediting, hiyo ya Mungu hiyo tena iko very clear. Wakumbuka dhambi fulani? Nakumbuka. Wakumbuka dhambi fulani? Nakumbuka. Na wakumbuka kwamba hii dhambi wewe hukuomba msamaha? Ndiyo ya Rabbi, sikuomba. Mpaka ule mja ajione khalas, sasa enda zake motoni, hakuomba msamaha, hakuna tena kule kiyama, hakuna tena. Basi ya Rabbi nisamehe. Yawa samehe sasa, hasa omba msamaha huko hakuna tena. Roho ikisha kufika khalas, inna Allaha yaqbalu taubata abdihi ma lam yugharghir, Mungu hukubali toba ya mja wenu maadamu roho haijafika kwenye ile gharghar, ile ndo gharghar ile ule wakati ikishatoka hakuna tena, huna nafasi ya kusema nisamehe, hakuna. Samehe sasa, uko hai. Sasa mwambie Mwenyezi Mungu amwambie, na hukuomba msamaha mja wangu? Akamwambia sikuomba ya Rabbi. Yeye ajua sasa mba kwenda motoni, akamwambia haya malaika mtukweni mumpeke peponi. Atauliza kwa lipi ya Rabbi? Asema kwamba kuna mja wangu alikukosea ukamsamehe bila yeye kuomba msamaha. Mmemsamehe. Yeye hakuja kuomba msamaha. Na kuna wengine mimi nitamsamehe vipi hata mwenyewe hataki msamaha. Wewe msamehe kwa sababu na wewe Mungu hakusamehe. Sasa Mwenyezi Mungu amwambie kuna mja wangu alikukosea wewe ukamsamehe bila ya yeye kuja kukuomba msamaha, na mimi mbora zaidi kusamehe. Ana al-Ghafur, mimi haswa hiyo ndo kazi yangu, ana al-Ghafur. Katika aya nyingine tuambie wa inni la ghaffarun, mwingi sana wa kusamehe. Tena apenda katika kitu ambacho ajabu Mwenyezi Mungu akipenda ni kupenda kusamehe, apenda sana, kinyume na mwanadamu. Bwana basi bwana, nimechoka kusamehe, nimechoka sasa hakuna tena Mungu hachoki. Inna Allaha la yamallu hatta tamallu, Mungu hachoki, nyinyi tu ndio machoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie. Sasa wewe ukimsamehe mtu ni alama kubwa na wewe kuwa wasamehewa. Samehe, samehe. Na ndio ukaona sisi Ramadhani usemaje? Allahumma innaka afuun. Bas, kazi yako tuhibbul afu. Bas. Allahumma innaka afuun. Si kwa ni msamehe tu, tuhibbul afu. Wajua zingine za kuambia huyu ni mlaji lakini hapendi kula. Akila hula kweli lakini hapendi. Lakini kuna watu wengine hula na wapenda. Manake wewe Hata hivi sasa ukamwambia bwana, siku nyingi nilikuwa nakutafuta, leo kuna chakula, hakuna neno, twende tu. Lakini mwingine unaambia sasa, ungeniambia kitambo, lakini apenda kula. Watakuuliza kwani kumeshaliwa? Bado ndo sasa. Basi twende tu. Nini? Ye yuala sana na apenda kula. Sasa Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, na si tu tuhibbul afwa. Wewe kazi yako haswa wapenda kusamehe. Sasa wewe unapomwambia Mwenyezi Mungu Rabbi ighfirli, e Mola nisamehe, na unaposamehewa ndo wastahiki sasa kupata ya pili, warhamni, unisikitikia. Huwezi kusikitikiwa kama hujasamehewa. Asamehewao ndo husikitikiwa. Na hakuna kitu kipana, hakuna kitu kikundufu kama rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Wa rahmati wasi'at kulla shay, rehma zangu zimeenea kila kitu, hakuna kitu ambacho haiwezi kufika rehma yangu. Ni mja mwenyewe hukataa rehma ya Mwenyezi Mungu. Na ndio katika kile kisa nimalizie cha ule bwana alokuja msikitini. Jamaa amekuja kwenye msikiti wa Mtume swalla sallam, sishibu msikiti wa Mtume swalla sallam. Na hapa ndo nataka ujue, mtu akikosea msikitini utazungumza naye kwa lugha gani? Sio uwe mkali. Mtu amekosea msikitini mkali na kumkaripia na kumtolea ukali, la, sikiza Mtume swalla sallam. Ho msikiti wako utakavyokuwa huwezi kufika msikiti wa Mtume swalla sallam, na wewe utakavyokuwa huwezi kuwa kama bora kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia mtu amekuja mpaka ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda zake kipembeni kule akapanda nguo, mmefahamu maana rrr, akakojoa. Alhamdulillah, misikiti yetu hajawa mtu akaja hata na chupa akasimama akakojoa. Pangine ni hayo amelala, pangine ni hayo zungumza. Haya yawa makubwa. Uwe mkali wewe kama mtu sijui umemwona amempanda mwenzake ndani ya msikiti, la, taratibu. Hata kama amefanya, nataka faqula lahu qawlan layina, zungumza naye kwa uzuri. Sasa jamaa wakaruka msikitini, hey, mambo gani wewe ufanya hayo? Mtume swalla sallam akamwambia la, dauhu, mwacheni. Wajua mtu akikojoa usimrukie, akikata ile mikojo inaweza kumsababishia maradhi ya kufura kibofu, haswa mtoto. Wewe kojoa hapa? Mwate akojoe. Mbona wewe ukojoe hapo? Yeye ni kijana. Sasa Mtume akamwambia mwateni. Ule bwana kashururu wakoyo zuri, lakini hana raha tena kuona watu walikuwa wanataka kumtia makofi. Maana kama misikiti yetu angetiwa na makofi haswa. Alipomaliza kukojoa Mtume swalla sallam akamwita, akawaambia wale maswahaba, chukueni dhanuba min alma, doo la maji, fahariqu alayhi, miminiani, nendani mchukue maji mmimine tu pale, yani tahirishani basi. Kisha akamwita yule mtu akamwambia, hii misikiti haisilihi mambo kama haya, hii misikiti haikuwekewa mambo kama haya, ukiwa na haja yako nenda nje. Ule bwana aliinua mikono akamwambia, Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada. E Mola, ni rehemu mimi na huyu Muhammad bas, hawa wengine wote usiwarehemu, mimi tu na Muhammad, hawa wengine hawafai kurehemewa, manake wakorofi wakali kama nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alinena neno lake kubwa sana, akasema laqad hajjarta ala wasi, umekibana kitu ambacho ni kikundufu. Manake rehema Mwenyezi Mungu kundufu, wewe utakuibana itaka wewe tu namna gani? Ona. Kwa hiyo omba sana Mwenyezi Mungu akurahamu. Insha Allah Taala, yabaki yao tutaendelea, tuko pamoja insha Allah. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.